Abdul Hamis imefika sasa kwa Kipre Tiaguri, nafasi, bao la pili. Idi Nado anaambia mimi ndio Azam FC.
Niweze ndo kusema kwamba mida ambayo unakuta Azam ana uhitaji wa goli na tunapata nafasi za kwenda kwa mpinzani, kwa na mimi mida ile waga naye napenda kwenda kujichanganya katika box kwamba lolote linaweza likatokea.
Pasi nzuri kutoka kwa Kipre Junior Tiaguri,
Yes, ilikuwa kwa sababu ilikuwa nataka kuingia Shehe na ilikuwa baki sababu moja na wakiingia watu wawili ingetupa nguvu, na tunaona kwa mawazo ya kocha yeye alikuwa ashaona aingie Shehe na sisi tulikuwa tunafukuzia ushindi na watu nado kwa benchi na tukashauriana na Jibisira, tukabidi tumface kocha na tukamwambia kocha tuna kila sababu ya kuingia Nado na Shehe kwa sababu bado sababu mbili na Fei naona anacheza winga na nafikiri Nado anaweza kutupa kitu zaidi akicheza pembeni, na tunashukuru Mungu kwa sababu mawazo yetu yamelipa, na next time nafikiri nikimaliza nitakuwa kocha.
kwenda kuchukua nafasi ya mtu, chukua nafasi ya Fei Yasir Ramadhani. Imefika sasa kwa Kipre Tiaguri, nafasi pili. Idi Nado anaambia mimi ndio
Kwa wewe sasa ni kocha wa Nado.
Yeah. Sasa hivi huyu ni kocha wake.
Walimkamati watatu.
Sasa hivi ni kocha wake.
Wanatuaminisha kwamba wewe ni kiungo wa Azam FC, top scorer wa msimu huu, lakini pia kocha msaidizi kwa mbali.
Lakini kocha msaidizi kwa mbali. Kocha msaidizi kwa mbali timu yangu naisaidia, lakini pamoja ni ushirikiano ili kuweza kufikia malengo lazima muweze kuchangia mawazo. Sababu pia sio wachezaji wazawa, sio wazawa, pia sio Wakongo kwenye timu. So kutoa mawazo kama hao na akasaidia timu ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.